Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Amiri Gasia. Mimi nimetokea kwenye mizimu na hii madhabahu imenipokea kwa mara kwanza. Alininyanyua Kuhani Musa hapa akasema, we mzee, hebu njoo hapa. Mimi nilikuwa nafanya biashara lakini zilikuwa haziendi vizuri.
Alikuinua kwenye kiti.
Aliniinua kwenye kiti. Nilikuwa na mizigo mingi sana ya mizimu na uchawi kabisa. Sasa nikasema nifanye siri kidogo, lakini mzee kaninyanyua hapa mbele za watu.
Moja kwa moja, piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Basi baada ya kufika hapa akaniambia, naua huo moyo wako wa mbui, maana nijitambulisha hapa mimi bwana ni mbui, na ni kweli nilikuwa napewa mafunzo ya kuwa mbui, nianze kuwatibu watu, nitoe maono yangu na mambo mengine. Lakini akasema naua moyo wa mbui, wewe kuanzia sasa ni mtoto wa Yesu. Sasa hilo neno alilosema wewe mtoto wa Yesu, Yesu amenipokea mazima.
Makofi mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Amina.
Yesu kakupokea mazima.
Kanipokea mazima.
Ehe.
Kwanza kabisa mimi nilikuwa wakati nakuja hapa kulikuwa na mtu anamdai mwezi mmoja, anamdai hela zangu, ananilipa nusu nusu. Nilikuwa namdai milioni 8, lakini mpaka nakuja hapa nilikuwa namdai milioni 3 na hataki kabisa kunilipa, na ahidi kabisa siku yote nitakupa, hasemi siku yoyote. Sasa nikaja kusali mara ya kwanza, ndio hiyo kuhani hapa kaniambia wewe mtoto wa Yesu. Nikaja mara ya pili, nikaja mara ya tatu, nikasema hivi mbona mimi sioni maajabu? Nikatoka nje pale siku ya Jumapili, nakumbuka siku hiyo. Nikapiga simu kwa yule rafiki yangu ambaye namdai. Bwana vipi hela yangu? Akasema njoo sasa hivi uchukue lako.
Njoo muda huu huu.
Njoo.
Watakuita baada ya ibada ya leo wakakupe haki yako.
Amina.
Ehe.
Basi siku ya nikamwambia hapana, mimi niko mbali, siku kesho nitakuja kuchukua pesa zangu. Akaniambia hamna tatizo. Lakini mimi na shughuli zangu nasafisha nafaka kutoka Songea kuja huku. Basi ikaja baada ya ibada ya nne, nilivyofanya ibada ya nne nikasafiri kwenda Songea. Kule ndio nikaona maajabu, manake wale mabosi ambao mimi nilikuwa nawatetemekea, wao wakawa wananitetemekea mimi.
Wote wakakugeukia sasa.
Wakanigeukia. Na siku moja kulifanyika maajabu, lakini leo mimi nilikuwa nataka shuhuda zangu ziwe tatu, ila na hapa tu hiki kionjo ili mjue kweli kwani Musa ni mtumishi wa Yesu.
Makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Sikutaka nitaje, mimi shughuli zangu huwa nakoboa, nanunua mahindi, nakoboa, nasaga unga, naleta Dar es Salaam. Sasa siku moja wakati naandaa mzigo wangu kule usiku nikachoka sana, nikamwambia jamani watu wa mashine, mimi nimechoka, naenda kupumzika. Wakasema basi acha. Sasa wale ambao wanashughulika na masuala ya usagaji wa mahindi wanafahamu pumba ni mali sana sasa hivi. Kwa hiyo pumba zangu niliziweka nje pale, zilikuwa nyingi sana. Sasa nikaondoka, wakati nimechoka nikasahau kufunikia. Usiku ikanyesha mvua. Sasa mimi wakati naondoka hapa nilikuwa na kadi hii. Nikawa sasa naomba pale nilipofikia, na nyumba ile ni ya Waislamu. Sasa nikawa naomba taratibu mpaka nikawa natoa sauti. Unaona?
Yes.
Mpaka nikawa natoa sauti. Matokeo yake mvua ikawa inapungua, inaongezeka. Kwa sababu gani nilikuwa naomba? Kwa sababu pale nilipoweka zile pumba zangu kulikuwa na mteremko na mvua inanyesha na mtiririko wa maji. Niliamini zile pumba zitaondoka na pesa karibu 500,000 au 700,000 ningezipoteza siku ile. Lakini maajabu, mvua ile ilinyesha mpaka asubuhi. Nikaondoka asubuhi mapema sana, kufika kule sikuona hata punje moja ya pumba kuondoka.
Kwa nini hujanyanyuka juu kwenye kiti chako?
Ndio.
Chapa tena makofi, ongeza na vigelegele vikubwa.
Amina.
Basi ndugu zangu, sikuamini ile pumba imetengeneza tu ukungu kwa nje, lakini ukifukua hivi pumba zile ni kavu na wateja wakamiminika kama wote. Nikauza pumba zile zikiwa mbichi na nikapata pesa yangu, nikabosi kabisa pale. Ehe. Sasa nakuja kwenye shuhuda zangu. Mimi shuhuda zangu ziko tatu. Shuhuda ya kwanza kabisa
Haya sasa tuanze sasa.
Shuhuda zangu mimi ziko tatu. Shuhuda yangu ya kwanza ilikuwa ni
Hiyo ilikuwa salamu hiyo.
Shuhuda yangu ya kwanza ni hiyo, huyo mtu kunilipa pesa, sikuamini kabisa kama angenilipa pesa zangu. Hiyo nimeshaisema. Shuhuda ya pili, mimi nilikuwa napata shida sana. Unajua hata huyu jamaa aliyokuwa anamdai hela yangu alinichelewesha kwa mwezi mzima kwa sababu biashara ilikuwa ngumu na alikuwa ananilipa kidogo kidogo. Lakini nachowaambia, nilipotoka hapa na kadi hii ya nguzo, sasa hivi nauzia biashara yangu kwenye gari.
Kabla hata hujashusha mzigo.
Yaani nikishusha nimemaliza.
Makofi mengine makubwa na vigelegele vya kutosha.
Wale wafanyabiashara wenzangu wananiuliza mimi sasa soko liko wapi? Sasa si wastajii. Maanake mimi hii sehemu nimeifuma, ukifika tu na gari unachukua hela yako unarudi. Sasa shuhuda yangu ya tatu, mimi siku ya Jumapili tarehe 5 nilikuwa nafanya safari kutoka huko Songea kuja sehemu ambako naenda kuuza hizo bidhaa zangu. Lakini nilivyoanza safari, kuna sehemu moja inaitwa na Mabengo, stendi ya nyanya kwa wale watu wa Songea kabla hujafika na Mtumbo, nilipata ajali mbaya sana ambayo sikutegemea kama ningetoka. Na ushuhuda nimeleta hapa picha, na mimi mwenyewe nimepewa kovu tu dogo la kuja kumuonyesha kuhani Musa kwamba nilipata ajali, lakini madhabahu hii, Yesu wa madhabahu hii, achana naye.
Ukiongeza kigelegele tena kingine kizito na makofi ya kutosha.
Achana naye.
Kwa hiyo ulipiga picha ya hiyo ajali?
Nimepiga picha hiyo ajali na nimeleta hapa. Wanaweza akatuonyesha hiyo picha. Ajali ilikuwa mbaya sana, na mimi nimetoka salama kabisa bila matatizo aina yote, na maajabu yakawa yanaendelea hapo hapo. Nikapata gari ya kufaulisha mzigo wangu, nikasafirisha, nikaenda kuuza vizuri kabisa
na hakuna hasara hata kidogo.
Hasara waliniibia kiroba kimoja tu cha unga, lakini
Unajua ninyi hamfahamu.
Amen.
Mauti ikija kwenye nyumba, ikimkosa mtu atakufa hata kuku hata ng'ombe.
Amen. Amen.
Ili kukuonesha kwamba hii ilitaka kubeba nini mtu.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo kiroba cha pumba bana hakina shida, wewe ni mzima na mtaji wako haujaguswa.
Nashukuru sana.
Bado Yesu ni mwema. Mpigie Yesu makofi mengine.
Asante sana. Nawashukuru wote mliokuja kusali siku ya Jumapili. Muda wa saa 12 ndo nilikuwa muda wangu wa mauti, mmeokoa mauti yangu. Asanteni sana.
Hebu piga mikono kwa ibada inafanya mambo makubwa popote unapokuwa.